Kiss of Sin.
Koma tena ukome kama ulivyokoma kwa kijijini kwenu, umesikia wewe?
Ah, nini Aisha bana, acha mambo yako na wewe. Ah, Aisha.
Kitezo.
Hivyo Mziwanda na maana gani eh? Mwezi wa tatu sasa hataki kulipa kodi, maana yake nini? Yaani mpaka mimi nimfuate? Odi.
Karibu.
Asante. Mzima? Naona sura ngeni, kwani naona kama humu ndani.
Ndio, nakaa.
Umepanga chumba gani? Au ni mgeni wa nani?
Mimi ni dadake Mziwanda.
Dadake Mziwanda.
Ndio.
Kwa naishi naona ishi humu ndani.
Ndio.
Kwanza mwenyewe nimemkuta.
Ah, yupo ametoka kidogo.
Maana huu mguu wa kwake.
Ah, karibu basi.
Asante.
Karibu, njoo kae hapa.
Jamani. Aya, mimi nimekuja nimempata Mziwanda. Mziwanda mimi namdai kodi ya nyumba. Hajanipa mpaka leo hivi ninavyokuambia. Miezi hiyo hapigi simu wala hatumi message wala haniambii nimekwama.
Mitatu.
Hivi unanijua mimi ni nani?
Hapana, mimi ndo kwanza nakuona leo.
Mimi ndio mama mwenye nyumba hii ambayo kaka yako anaishi humu ndani.
Ah.
Miezi mitatu kaka yako hajanilipa kodi yangu. Alafu hataki kunipigia simu wala kunipa taarifa aina yoyote. Mpaka mimi nimenyanyua mguu wangu mimi namfuata yeye, badala yeye ndo anifuate mimi kuniambia. Hivi unaona hiyo inakuja kweli hiyo?
Hapana.
Alafu anapokea wageni bila mimi kunipa taarifa, na nimeshasema mgeni anapokuja nyumbani kwangu, katika nyumba niliyowapangisha wapangaji wangu, natakiwa nipewe taarifa kama kuna mgeni kaja. Kwa nini anapokea wageni kiholela holela?
Lakini mimi ni dada yake mama.
Dada yake kivipi? Mimi mkataba wangu unasoma, endapo mgeni atakapofika katika nyumba nipewe taarifa, na sio wageni mnakuja kiholela holela.
Mama, mimi hapa sijaja kiholela holela. Kakangu ana matatizo, kanipigia simu na ndio maana niko hapa.
Mimi hayo matatizo mimi hayanihusu. Mimi ninachokitaka hapa ni pesa yangu na sio vinginevyo. Nataka kodi ya nyumba, maana huyo kaka yako ana matatizo makubwa sana. Napata malalamiko mengi sana kutoka kwa wapangaji wenzie. Usafi hazingatii, hafanyi usafi, hafanyi usafi wa choo, hafanyi usafi wa uwanja eh? Na mimi kila siku ninawaambia sitaki mimi mtu mchafu katika nyumba yangu. Kwa nini hataki kufanya usafi eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa sina maneno mengi. Akija kaka yako mwambie Mama Kitezo alikuja kudai pesa yake ya kodi ya nyumba. Sijui umenielewa binti?
Sawa, nimekuelewa, nitakuja kumwambia.
Mwambie kabisa Mama Kitezo, mimi ndio Mama Kitezo. Mama Kitezo ni mmoja mjini hapa. Mwambie kaja, amesema yani leo ni, yani jioni isifike, giza lisiingie, nione simu yake.
Sawa, nitakuja kumwambia.
Maana sio mnaletana hapa mnajazana jazana hapa kulipa kodi ya mtaki, mnakaa mnafiki kuna nyumba za bure hapa.
Yaani mpaka sasa hivi kaka hajafika na alisema leo anakuja. Sijui kakumbwa na nini mpaka sasa hivi. Nimekumbuka. Afu mume wangu sijamwambia hili swala. Alivyonipigia simu alikuwa ametoka. Inabidi tu nimwite nimwambie. Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu!
Naam.
Njoo bwana.
Kuna nini waifu? Mbona hivyo?
Ah, njoo tuongee mambo ya familia.
Sawa sawa. Mume wangu nini? Kuna shida gani?
Nilichokuitia hapa. Jana kaka alipiga simu.
Ndio.
Alisema anakuja leo.
Kuna tatizo gani?
Sijui Kimodo, sijui Loveness ndo amempigia simu kaka, yaani hata sielewi. Anasema hivi kwa ajili nimewafukuza, ndio swala lake hilo alokuja anataka kuja.
Sasa hilo ni swala mimi la kunishirikisha. Hilo ni swala la wewe kukaa na familia yako. Yaani wewe kaa tu na familia yako, zungumza naye kaka yako, msikize anatakaje. Sawa. Sababu wewe ukishaanza kuniambia hivyo inamaanisha nini? Yaani kwamba unanijali sana au inakuwaje?
Wewe si ndio kichwa cha familia. Nisipokuambia wewe nitamwambia nani?
Nafahamu ndio kila kitu yapaswa uniambie, lakini sasa ni mambo ya wewe na familia yako. Haya, wewe kaa wewe na familia yako, msikize kakako yeye anataka nini. Kwa sababu lengo la wewe kuwafukuza humu ndani wa kina Kimodo, sawa sawa, ili wewe upate nini? Amani. Na au kwa sababu amekula hela yako. Sasa na kitu kingine, mimi upande wangu ni furaha yangu kukuona ukawa na amani. Sasa unapotaka kuniambia kwamba kakako anakuja, sijui mzungumzie, sijui mambo, sijui akina Loveness, sijui akina Kimodo. Kwa hiyo nataka kuendelea kupata, yaani kupata kero, yani usiwe na amani humu ndani, si ndio hivyo? Alafu nishakwambia mimi dada yangu anakuja, yuko njiani. Sawa. Nimepigiwa simu sio muda, yuko njiani anakuja. Kwa hiyo huyo inamaanisha atakusaidia vitu viwili vitatu humu ndani. Sitaki upate mateso.
Kwa hiyo mume wangu nimefanya kosa kukuambia hili swala. Sawa, nenda tu kaangalia mpira. Haina shida, nitasema.
Sasa mbona kama umekasirika waifu?
Mimi sijakasirika, niko sawa tu. Wewe nenda kaangalia mpira. Akija mimi nitamalizana. Haina shida.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sipende ukawa hivyo. Sababu umeniita kunishirikisha, sio kwamba labda nimeona hauna maana, ila hili jambo la wewe na familia yako. Mimi sitakiwi kuingilia hili swala. Ndugu huwa hawaingiliwi. Kikubwa msikize kaka yako itavyokuwa, utanijulisha, ila kaa ujue sitaki ukae humu ndani bila amani. Unifahamu?
Nimekuelewa.
Haya, mimi ngoja nikamalizie michango maana nimeacha dakika 70. Yeah.
Yaani ina maana huyu mwanaume anathamini mpira kuliko mimi. Hizi tabia ameanza lini? Haya bwana.
Vijana karibuni.
Asante mjumbe.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni wanangu.
Mjumbe, kwanza heshima yako.
Ndio. Asante.
Mimi nimefurahi tena kuja kwa awamu ya ngapi?
Ya pili.
Nadhani awamu ya kwanza nilikuja.
Nakumbuka.
Na ukanisikiliza vizuri na maneno akakuingia mjumbe.
Sawa sawa.
Sio umeelewa hapo?
Nakuelewa mwanangu.
Ila leo nikiona haiwezekani hii jambo ni sio kuja peke yangu peke yangu, itakuwa sio kweli. Niko na bwana nimchukue na dada yangu pia naye nije naye hapa mjumbe. Huyu ni dada yangu.
Sawa sawa. Dadako huyu.
Ya, tumezaliwa tumbo moja.
Naona kidogo amefanana yule mama.
Mjumbe kumbe mtadili.
Nimeona wafanana fanana kidogo.
Unaonekana wewe. Wewe unajua wewe kidogo unatengeneza barabara wewe. Yaani unaipima barabara kutoka hapa na Morogoro unaiona.
Unaona?
Haki ya Mungu. Haya, kwanza mjumbe hapa tuachane na yote. Wahenga anakuambia kwamba ngaga na upwa siku zote anakulaga wale wenye mkavu. Si mkavu, tuachane na hilo. Sawa?
Sawa.
Mjumbe, mimi toka nimekuja kuleta malalamiko yangu kwako, si umeelewa hicho kitu? Ukasema kwamba wewe utaita barua pale nyumbani, lakini mjumbe, toka siku ile first one day sijawahi kuiona ile barua hata kwa kusingiziwa pale nyumbani. Kwani mjumbe, vipi? Unakwama wapi?
Barua mbona mama yako nishampelekea na alikuja hapa?
Alikuja?
Alikuja.
Alikuja. Alikuja na tulikuja wote hapa. Si unajua mako akaanza kuleta tantalila zake hapa.
Sasa mbona mjumbe mimi hamjanipa taarifa na wewe mwenyewe pia haujaniambia kama nyinyi mlikuja huku? Inakaa vipi mjumbe?
Karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante, habari zenu?
Nzuri, karibu.
Salama. Asante.
Kwema. Karibu kaka.
Asante. Unaendeleaje?
Hatujambo.
Kwema kabisa.
Kwema, nimekusubiria sana.
Nimechelewa majukumu kidogo.
Vipi huko?
Huko kwema.
Haya.
Vipi haya mazoezi ya nyumbani hapa?
Mazoezi gani tena?
Taarifa nilizozipewa ni kwamba wewe umemfukuza Lavu na ndugu yake.
Kwa sababu zipi?
Alokupa taarifa ni nani?
Sasa mimi nakuuliza, ni kweli sio kweli?
Mimi sijawafukuza.
Wako wapi?
Ila wao wenyewe ndio wamesababisha.
Kwa hiyo umelizika kabisa uishi peke yako.
Subiri nikuhadisie alotokea hapa. Yaani nimewapa 10,000 wakanunue mboga. Wameondoka wote. Mmoja karudi saa 1, mwingine ndo hajarudi kabisa. Kwa hiyo nimemwambia Love, nikimuuliza Love, nikakutana na Kimodo, Kimodo anamsingizia Love. Nimekutana na Love, Love anamsingizia Kimodo. Kwa hiyo nikabidi nimfukuze. Kimodo kajifukuza mwenyewe, hajarudi. Love ndo nimemfukuza.
Nye vipi?
Natamani nifike pale pale.